Hatua inayofuata ni kutengeneza package file, na tayari nimeingia kwenye command prompt na nimeingia kwenye project yangu. Kutengeneza package.json file tutatumia command npm init. Nitapata taarifa fupi na nimeulizwa maswali kadhaa. Nitaanza jibu maswali haya. Name nitakubali kuwa Upendo kwa kubonyeza enter. Nitakubali versioning number ambayo nimepewa, pia nitabonyeza enter. Nitaandika description, pia nitajaza entry point kuwa index.php. Nitaacha wazi test command. Pia kama huhitaji kuwa na repository acha wazi. Mimi nitajaza GitHub repository ya project hii. Nitajaza keywords zinazoendana na theme hii. Nitaanza na Sass, Grunt, auto prefixer, underscores na WordPress. Author nitaandika jina langu, nitakubali license, kisha nitapata summary. Naona iko sawa, nitakubali kwa kuchagua yes. Sasa faili limetengenezwa. Nikirudi kwenye Sublime, nitaingia kwenye theme yetu na nitaona kuna faili jipya la package.json. Pia ninaona kuna baadhi ya vitu sivihitaji hapa. Nitatoa hii script, haina haja hapa. Sasa hilo ndilo faili linalo define project structure yetu. Hivyo baadaye tukianza kuweka packages zitaanza kuonekana hapa. Ni hayo tu kuhusu kutengeneza package file. Ungana nami kwenye kipindi kijacho.